The playlist.
What up, what up, my people? It's your boy Westkid, and I'm chilling right here with LilOmmy on Times 100.5 FM.
That's right, Wizkid is chilling with me right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Na shout out to everybody ambaye anaendelea kusikiliza show la Kibabe The Playlist popote pale ambapo upo. Big up to yourself. Nipo na Young Killer Msodoki anakuja kuibless ngoma yake mpya na mastori kibao ya.
Yeah.
Sasa Killer, ulikuwa unaniambia kuhusiana na jinsi ambavyo kuchangamsha game, battle na nini, lakini mara nyingi sana inaonekana wewe unapenda sana kumpitia Janjaro na Young D.
Yeah. Yeah.
Na nadhani baada ya kuwa mnavutana vutana sana ilipotoka Sinaga Swaga, D kama kawa karudisha kiaina fulani hivi, nadhani kwenye ngoma yake ya kiutani utani anasema kabla sijui kwanza unatoka wapi, mi natoka da, yani yeye kwenye hiyo ngoma verse yake ya kwanza kabisa. Alafu wewe ukaja kama vile ukajibu kwamba mnajua kuimba nyie, ndo intro ngoma inaanza. Alafu baadaye ukasema natoka Mwanza my friend, sijaja kubishana na mlaunga anayenitukana ile trend. Yeye anasema kwamba kabla sijataka kujua unatoka wapi, mi natoka da.
Yeah.
Yani yeye anasema sitaki kujua wewe unatoka wapi. Sasa wewe ni kwamba wewe Young Killer, alafu ukaja kumwambia natoka Mwanza my friend.
Sure.
Was it a reply? Ilikuwa unamrudishia?
Ujue mistari mingi tunaokuwaga tunaiandika ndo maisha yetu haya haya ambayo yametuzunguka. Sikuandika kwa sababu ya hiyo, lakini imekuja kwenye maana hiyo, tukienda nayo pia sio mbaya, kwa sababu pia ni jibu ya swali lake ambayo alikuwa ameuliza. Lakini mi kitu ambacho kilinikwaza, kuna situation ilitokeaga, alitukana kwenye interviews na vitu kama hivyo. Unajua zile hasa mimi nilikuwaga sijatakaga kuongea, hata nilikuwa nikipigiwa simu za interview nilikuwa nazikataa. Nasema bwana, mimi nitakuja kujibu tu kwa namna yangu moja au nyingine. Kwa hiyo mimi huwa napenda kujibu kwenye mistari kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuandika vizuri na uwezo wa kusikilizisha watu pia.
Yeah.
So nimeandika mistari nikamjibu kwa kutumia mistari. So huwa nafanya hivyo, lakini point yangu kubwa ni kwamba alisema hakuna nini asifananishwe na mtu, lakini hakuna pia anaopenda kufananishwa na zile zilikuwaga ni competition tu ambazo ni watu ambao tunawekewa nao competition, lakini kwenye kazi kiukweli hata hao wanajua ni wadogo zangu. Yani kwenye kazi, yani sio nini wala nini, yani ni wadogo zangu yani.
Wanajua hiyo.
Yani wanajua, yani mimi ndo mkubwa wa kazi.
Kuhusu Janjaro na Young D.
Yani hiyo ni haipingiki, yani watamaliza mawigi ila kichwa ni kile kile yani.
Na pia ulivyosema kwamba
Na throwback Thursday bado.
na throwback Thursday bado sijatoka, waliotoka uwezo wao bado.
Uwezo wao bado.
Ni kina nani hao ambao ulikuwa na refer your line
Wote ambao uwezo wao uko chini, yani wote ambao uwezo wao uko mdogo ndo unajua hakuna kitu kinachoumiza. Hata wewe LilOmmy, kuna kipindi najua katika hustling zako ulikuwa ukiangalia unasikia mtu anatangaza una sema hii nafasi mbona kama mi mbaya, unajua yani unajua lazima hiyo. Kwa hiyo kuna yale machungu ambayo unakuwaga nayo katika situation ya unajua katika ya kutaka kupenya huwa inakuwepo.
ya kutaka kupenya?
So tunaelezeaga vitu vya ukweli ambavyo tumepitia na hivyo. Katika kipindi cha nyuma kweli nilikuwa naona kuna watu uwezo wao bado afu wamepata nafasi na nini, ni uwivu wa mafanikio lakini wa maendeleo. So nimeamua kupresent pia.
Yeah. Wengi nawasikitisha, sijui anasema nitaretire lini, unasema hiyo hawajui yani wewe utaretire lini. Kisa nimekuwa mkali zaidi ya walioni inspire mimi, sijui nita expire lini. Unaamini kwamba wewe ni mkali zaidi ya wale walio inspire, right?
Kuna watu wengine wameniinspire walikuwa wakali, lakini kiukweli mpaka dakika hii wameshani disappoint, wamekuwa sio wale tena ambao, yani sio wale ambao walimfanya nikampata Young Killer huyu. Yani nishaona hata uwezo wa ngoma zangu umekuwa mkali sasa kuzidi hata wao.
Yeah.
Yeah, so najaribu kuandika kitu ambacho nakiona kwangu cha ukweli na kiwasilisha, kwa sababu mziki ndo huwa unaniweka sana karibu na watu wangu na karibu na jamii, na ukweli ndo huwa unamweka mtu huru. So mi kiukweli binafsi mi naona kuna watu wengine wameniinspire, ila mimi nimekuwa mkali kuliko walioniinspire wengine. Sio wote, ila baadhi walioniinspire mimi nimekuwa mkali kuzidi hao.
Kina nani hao?
Asiwezi kuwataja majina kwa sababu itakuwa ni ugomvi tena, lakini ila wanajijua. Lakini
We ni mkali kwenye nini? Kwenye bars, hizo flows, style, punchlines, nini?
punchlines, kwenye utunzi pia naaminia katika hilo, kwa sababu kipindi hata natoka, kipindi zipo naweza nikaongelea Kili Awards kweli.
Yeah.
Kipindi natoka ujue hata katika Kili Awards niliweza kupata nomination katika mtunzi bora, na nilikuwa kabisa na hakika kwa kipindi kile, kwa tungo ambazo nilikuwa nimeandika, ngoma nilizokuwa nimeandika, nilikuwa nastahili kushinda. Yani kwa katika utunzi Wanasemaga flow sio imefanyaje fanyaje, lakini kiukweli kabisa huwa sijali sana katika flow kwa sababu huwa ninacho present naamini huwa kiko sawa.
Kikali.
So mistari mimi naamini yani katika utunzi na mistari ni bora kuliko.
Yeah. Sasa hauoni hii line kama inakufunga ya kusema kwamba we ni mkali zaidi hata wale walioni inspire, wale kuinspire? Inakufunga kwa namna ya kwamba mara nyingi sana unasema Fid ndio mtu ambaye unamkubali na ni mtu ambaye aliplay part sana kwa Young Killer kuwepo hapo. Kwa hiyo Fid naye anakuwa kwenye hilo kundi au wewe unamweka wapi?
Hapana, sijasema wote walioni inspire mimi nimekuwa mkali kuliko wao. Kuna baadhi walioni inspire ambao mimi nimekuwa mkali kuliko wao. Kwa mfano huwa nikitaja orodha ya watu walioni inspire huwa nawataja tu watu wachache. Naambia nitajie marapa wako watatu unaowakubali, wasanii wako unawapenda watatu. Lakini ninawataja watatu, lakini walioni inspire ni mzee, ni gurudumu la watu kibao sana ambao wako nyuma.
Oh yeah.
So sikumlenga tu Fid Q wala sikumlenga nani. Fid Q always, Mimi watu ninawapenda.
Watatu ni nani hao? Watatu ni nani?
Kwa hao watatu, ukiniambia hao watatu. Ukiachana sana ambao nimekuwa mkali kuliko nilio inspire.
Ni nani hao? Achana na kundi hao watatu. Ehe.
Nikizungumzia watatu, wa kwanza kabisa aloni inspire, wa kwanza kabisa ni Professor J.
Ehe.
Huyo ni wa kwanza, wa pili ni Fid Q. Na watatu katika new generation, kwa sababu siwezi chagua wote wale, ni Nikki Mbishi. Hao ndo watatu.
Ikimbishi
Yaani hiyo playlist yangu ya watu watatu kwa hao hapa.
ya kizazi sana.
Lakini na watu wengine msururu huku ambao kibao, yani wako wengi.
Na kwenye group la fake rappers Fid hawezi kuwa admin.
Yeah. Kwa sababu ujue Fid Q ni bro ambaye ka inspire watu wengi sana, na mi huwa inanisikitisha sana ninapoona kuna watu wengine huwa wanamtolea maneno ambayo binafsi huwa sipendezwi nayo.
Yeah.
Bwana Fid, Fid waki tu, unajua zile. Huwa sipendezwi. Fid Q ka inspire asilimia karibia robo tatu ya generation yetu. So unapokuwa unamwataki mtu ambaye ka inspire watu wengi, hata kama umkubali basi usimwatake kwa kiasi hicho. Unajua sasa inafikaga kipindi Fid mimi napitia pitia nakuta watu wanatukana sana. Fid Q hawezi akawa katika kategoria hiyo. Yani hawezi, yani haiwezekani. Yani Fid Q ni mmoja kati ya watu strong, my brother, anafanya kazi nzuri na bado yuko katika system nzuri na anafanya kazi zake vizuri. So hawezi kuwa katika fake, hawezi yani hawezi kuwa admin wetu.
Akaingia.
Hawezi.
Ilitafsiriwa pia kwa baadhi ya watu though kwamba ni kama vile unamchana Kasimu Mganga uliposema kwamba ukitaka raha za pwani njoo Tanga, siamini leo mganga anajiganga.
Hii kweli kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiulizia kuhusiana na huu mstari, lakini sijawahi kupata kuwaelewesha vizuri. Point yangu sio Kassim Mganga, wala sikumwaza kabisa Kassim Mganga hapa. Nimesema siamini leo.
Unasema siamini leo na matanga, yes.
Kifuatacho ni msiba na matanga. Ukitaka raha za pwani njoo Tanga.
Njoo Tanga, siamini leo mganga anajiganga, yeah.
Siamini leo mganga na jiganga. Hiyo ndo point ambayo pia imetoa ile ya nani, nimekuwa mkali kuliko aloni inspire mimi. Point hii ndo iliyotengeneza ule mstari. Siamini leo mganga anajiganga. Kiukweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao huaga najisurprise mwenyewe kwa mashairi yangu sometimes. Naweza nikaa kwenye gari najisikia hivi, nasema sema hii mwana, yani najipa raha mwenyewe.
Oh yeah.
Yani unajua zile.
Yeah.
Yani najipata, yani naona
Ni shabiki wa shabiki yako mwenyewe.
yani najishabikia mwenyewe, yani naona kabisa sema hii mwanangu hii kali hii kweli nimetisha.
Unajishabikia mwenyewe.
So waga siamini leo mganga najiganga. Yani ukitaka raha za pwani njoo Tanga. Yani ukitaka maburudani ya Kinyamwezi lazima ujipe mashavu njoo hapa. Na siamini leo mganga najiganga kwa sababu yani napenda sana ninachokifanya.
Oh yeah. Mara nyingi pia inaonekana unapenda sana kurudia mistari, baadhi ya mistari yako kwenye ngoma zako.
Yeah.
Sinaga Swaga verse ya mwisho ambayo inasema Young Killer Mwanza Mwanza, na kama hujanileta huwezi nilipotoka.
Huwezi nirudisha nilipotoka.
Hiyo ni Sinaga Swaga. Kwenye April 13 verse yako ya mwisho, na yenyewe hivyo hivyo ni verse ya mwisho, inasema inatakiwa kuwa striker, mambo yaende shkopa, kama hujanileta huwezi nirudishe nilipotoka.
Mambo yaende shko. Kama hujanileta huwezi nirudisha nilipotoka. Ujue tunapokuwa tunaandika mistari yetu, especially mimi huwa naandika mistari ili nifikishe kwa jamii. Ujue kuna sometime unaandika mistari unakuta katika wimbo mzima kuna punchline kibao afu kali kuliko hata hiyo. Kwa hiyo watu wanakuwa wanazingatia sana ile. Na wakati mimi nakuwa nimeandika kwa lengo la kuwafikishia kila mtu asikie huu mstari, yani kwamba huu inabidi usikie nao. Kuna hizi kali lakini huu inabidi muende nao pia. Sasa unakuta watu wanakuwa hawajazingatia sana, na mimi niliandika wazingatie.
Msisitizo?
Kwa hiyo unakuta okay kule hawakuelewa, basi nawaletea hapa. Yani ili kujaribu tu kwenda nao wazingatie hilo neno.
Oh yeah.
Yeah.
Waambieni Simba kuwa Yanga ndo mabingwa.
Yeah.
Na sasa sitaki ubishi.
Kwa yeah.
Yanga ni mume wa Simba.
Na hii pia line kuna ngoma tena nyingine umeirudia.
Yeah. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Da Young African. Hiyo yani inapingika. Yani kwanza inapofungwa huwa nakosa raha na ninatukanwa sana hata Instagram sehemu tofauti tofauti. Ukianza kuangalia Yanga mbali tu na kuwa shabiki wao ni pia ninaifuatilia, na pia asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga ni washikaji zangu mimi.
Oh yeah.
Kwa hiyo huwa najifeel proud pia ninapowapa mashavu pia katika wimbo wangu, wanakuwa wanaona kabisa mdogo wetu kumbe tuko naye pamoja. So ile tu ana support.
Ana support.
Kwa hiyo huwa najitahidi tu kuwapa mashavu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mshabiki sana wa mpira, yani ni mpenzi wa mpira in short.
Oh yeah.
Yeah, ila kwa saizi Simba ndo mabingwa.
Umekaa.
Iko hivyo. Yani huwezi bishana ukweli sasa.
Umekubali eh.
Kukataa ukweli ni sawa na kusema upo hai, kwa sababu ukali unafanya njidai kwa adui. Bodyguard na mbwa ni fai, labda kama nitalindwa na chui.
Kizazi sana. Ingekuwa kujiita jina la mnyama kama wanavyojiita wasanii wengine, ungejiita jina gani?
Mimi bana ningejiita hata sungura mwanangu, kwa sababu da sungura ujue mwana fulani hivi ambaye tumemsoma yani da, yani alihit sana mwanangu, yani ni hit song yani. Kwa hiyo yani kiukweli nampenda kwa sababu alikuwa ana vitu vyake ujanja ujanja ujanja.
Yeah.
Alikuwa anajipa mashavu sana.
Achana na wasanii fyatu, omba omba, njaa tu, ambao wakifanikiwa
Omba njaa. Hawapokelei simu watu.
wapokelee simu watu.
Ni kweli wasanii wana matatizo hayo. Wasanii kiukweli hawapokelei sana watu simu. Watu wanakuwa wanalaumu wasanii hawapokelei simu. Na mimi kuna watu wengine unakuta kabisa unaona kabisa yani kuna engo wanakuwa wanayumba, afu mwisho wa siku njaa kweli, afu simu zenyewe hawapokei. Inakuwa kidogo inanitatiza. Yaani zile ngoma unajua, kwa mfano hiyo ngoma Sinaga Swaga niliandika nikiwa katika situation mbaya sana.
Kwa hiyo ulikuwa umeenda so hard.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa nimemind kweli kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa, yani nilikuwa kuna vitu vilikuwa vinanivuruga, nilikuwa na situation mbaya sana. Yeah, nilikuwa na situation mbaya sana.
Oh yeah. Unamfahamu jamaa anaitwa Prankas?
Pancras.
Pancras, yeah.
Yeah, wa Mwanza.
Unamfahamu jamaa mwingine anaitwa Edu Mkali Boy?
Edu, yeah.
Wanao hawa.
Yeah, tuli school nao, tulisoma na mwanangu pale.
Mmesoma nao ni?
Wewe mbona sasa ujipi mashavu bwana? Na mwanangu pia nimesoma naye, alikuwa mtoro sana lakini.
Hatari sana. Sasa wewe line yako ambayo inasema achana na wasanii fyatu, omba omba, njaa tu, wakifanikiwa wapokee simu za watu. Hawa nao walitoka Mwanza wakaja mjini hapa, na wewe mwana ukawa upokee simu na.
Hapana, ukianza kuangalia mtu kama Pancras kiukweli ni bro ambaye kwanza tuna mikakati, yani nusu ya mimi pia ni yeye.
Oh yeah.
Kwa jinsi kwanza alivyonipokea shuleni, ni kwanza mbali tu nakutana naye shule ambayo nimesomea, ni mtu ambaye mtaa nilokulia pia na yeye amekulia. So ni bro ambaye niko naye na kila ninapoenda Mwanza lazima nione naye. Na hata ukiangalia cover za nyimbo zangu zote lazima anapost. Na ni shabiki wangu namba moja. Yani ninaposimama popote pale naweza nikasema huyu ni shabiki yangu.
Oh yeah.
Yani ni bro ambaye siwezi nikamdisrespect kwa sababu tushapitia vitu vingi sana.
Oh yeah.
At the same Kariboi. Kariboi naye ni mwana ambaye tumetoroka naye sana shule. Yani ni mwana ambaye yani
Na shule ukumaliza pia.
shule nilimaliza form 4 bwana, lakini tulifeli wote watoro tulifeli.
Yeah.
Umenisoma? Kwa hiyo ni watu ambao tuko nao poa. Sema tu kutokana na situation, unajua mara ya kwanza mtu kama Mkaliboy kipindi anakuja Dar es Salaam, mimi nilikuwa nimepishana na Eduboy. Eduboy alivyokuwa mwanangu. Nilivyopishana naye Mkaliboy naye unajua tulikuwa wote team.
Mko cycle moja.
Ehe, kwa hiyo baada ya kuja Dar alikuwa sana yuko naye. Sasa mimi nikaona siwezi yani ile kudili na watu ambao wako wote muda wote wako pamoja siwezi. Kwa hiyo nikawaacha kwanza wapambane na hali zao. Akimaliza shughuli zake kama akiwa na issue huwaga ananicheki, lakini hivyo. So niliwacha wapambane na hali kwa.
Kizazi lakini. Oh yes. Ilivyotoka ngoma yako Hunijui yuko na Dully Sykes pamoja na Ben Paul. Young D aliposti juzi tu hapa kwenye akaunti yake Instagram akasema hongereni sana wadogo zangu. Narudia tena, hongereni sana wadogo zangu, kwa sababu wewe umetoa ngoma, Janjaro pia naye katoa ngoma kwa kuleta mziki mzuri. Haya ndiyo mambo tunataka sasa. Akawa ameweka cover ya ngoma yako na cover ya Young D, na akawa akakutagi hapa wewe, I mean sorry, ya Dogo Janja I mean.
Ya Dogo Janja.
Akawa ameweka hapo hizo cover hizo mbili, akawa akakutagi wewe pamoja na Dogo Janja na akasema link iko kwenye bio zenu. Ulipokeaje hii support ya
Ujue Young D mbali tu nakuwa na miisho yake, lakini pia ni mmoja kati ya mashabiki wangu wakubwa. Ukianza kuangalia mmoja kati ya watu ambao Huwa tuna ujue katika uhalisia wa binadamu lazima kukosana ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndo situation tunazopitia, especially kwa sisi ambao watu tunakuwa kuwa sana inakuwa tatizo kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Young D ni mmoja kati ya watu ambao walinipigia simu kabla hata sijawa Young Killer.
Mhm.
Unajua kuna kile kipindi unakuwa umekaa ile una namba za wasanii tu kwenye simu, unajua zile. Mmoja kati ya watu walionipigiaga simu nilikuwa namba yake ni Young D. Alinipigia simu, nashangaa si Young D huyu, sijai kumcheki. Yaani kanipigia, naona jina lake Young D, namba yake ninapokea, bwana inakuaje swali bwana Young D hapa. Niambie mwanangu. Swali bwana, aliniona kuna kipindi Fid Q alikuwa na kipindi cha Feed Style, kwa hiyo aliniona kule.
Yeah. Mm.
Kwa baada ya kuniona akapenda yani zile. Kwa akatafuta namba yangu akanipigia. So akanipa mashavu mengi. Sasa huwa ni mwanangu, ila tunapofika kwenye kazi au kwenye kukosana huwezi ukazuia kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
So ni mshikaji wangu ambaye na watu wengi wametuona hata hapo nyuma nyuma kidogo tulikuwa wote kwenye matamasha tofauti tofauti, tunacheka kwenye ndege, tunafanya vitu vingi tu, yani hivyo.
Mm. Mm.
So huwa ni mtu ambaye tupo naye mara nyingi karibu pia na tunashauriana vitu vingi pia.
Au sio? Kizazi sana. Sasa Young Killer, kabla tujaenda kusikiliza ngoma yako ya mwisho, kwanza na swali moja la mwisho alafu tuende kwenye maswali ya yes no ndio au hapana.
Yeah.
Ikitokea kufanya collab wewe na Dogo Janja na Young D, mmesha kuongea kwanza hiyo issue?
Yani hiyo issue yani kwanza atakayoisababisha yani anakuwa amenipa kesi ya mauaji.
Mm.
Kwa sababu nitafanya vitu vibaya sana.
Mm.
Ila mimi binafsi niko tayari.
Oh yeah? Kizazi sana. Right about now ni maswali ya yes no ndio au hapana, au sio?
Yeah.
Utakuja kuhamia ushabiki wako Simba?
Hapana.
Utakuja kuhamia ushabiki wako Simba?
Hapana.
Utakuja kufanya ngoma na Young D?
Inawezekana.
Utakuja kufanya ngoma na Dogo Janja? Ni kweli ulitaka kusign WCB?
Inawezekana. Hapana.
Ni kweli ulikuwa umemchana Kasimu Mganga kwenye ngoma yako?
Hapana.
Oh yeah, sawa. Fanya kama una bless ngoma yako na kama una chochote kile unataka kushare kwa fans.
Yeah, hala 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 ndugu kidole na. Yeah, mwenye macho mbiwi tazama askari. We kipusa nipitie mbali. Musa mpe Musa hayo Musu Kaisari. Kila mchezo kwetu finali. Magumu yapitii peke yako na hakuna ambaye hajatoka mbali. Yeah, it's your boy Young Killer hapa, Msodoki handsome boy sio na matunzo au sio bwana? Unasikiliza wimbo wangu mpya kwa mara ya kwanza au sio bwana? Times FM au sio bwana? Kwenye the playlist na LilOmmy au sio MVP. Enjoy it.
The Playlist.